Hujambo na karibu tena mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hizi ni habari za runinga ya JMC ikiwa ni mida ya saa 3 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Tarehe ni 19 mwezi wa pili wa mwaka wa 2024. Jina langu ni Caroline Ngumbu. Kwanza tupate muktasari. Maafisa wanne wa polisi wafutwa kazi katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Kizaazaa chajitokeza katika mahakama kuu ya Machakos. Na aliyekuwa bingwa wa mbio za marathon Kelvin Kiptum aaga dunia. Naam, na katika habari kamili, maafisa wanne wa polisi waliokuwa wakisimamia kituo cha polisi cha Muthaiga wakati mshukiwa wa mauaji Kevin Kang'ethe alipotoroka wameachishwa kazi katika hatua za kinidhamu zilizochukuliwa na Huduma ya Kitaifa ya Polisi ama IPOA. Pia maafisa wengine wawili ambao waliokuwa wasimamizi wakati huo wamehamishwa. Wakili John Ndegwa bado anazuiliwa huku uchunguzi wa polisi ukifichua kuwa alikuwa wakili wa kibinafsi wa mshukiwa na kwamba alimtembelea zaidi ya mara nne kabla ya Jumatano wakati Kang'ethe alitoweka kituo cha polisi.
I don't want to open up or rather talk much about that because we are doing it, we are pursuing it. We are handling that matter. As you put it very clear, as police, we are not leaving anything behind in that matter. We are handling it with the need required, and we are focusing all our interest on that matter. Because it is a case of interest as at now, I won't talk about that as such, but I want to assure that in due time, the results will be in. We are on it. We are on it.
Na kwingineko ni kuwa mahakama kuu leo imempata na hatia Jowie Irungu katika mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Katika hukumu yake, Jaji Grace Nzioka alisema kuwa upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi wa kutosha uliothibitisha kuwa Jowie alitekeleza mauaji hayo mnamo mwaka wa 2018. Hukumu yake itatolewa mwezi ujao.
You will appear before the court on 8th of March for sentencing. Unfortunately, after conviction, I'm unable to accede and or allow the prayer by your counsel for you to remain on bond. I'm canceling your bond. You'll be held in custody until the 8th of March.
Na kwingineko ni kuwa familia moja eneo la Katani Syokimau inalilia haki baada ya mwana wao kudaiwa kukanyagwa na basi la shule aliyokuwa akisomea na kufariki siku ya Ijumaa. Liam Kipruto mwenye umri wa miaka 3 anadaiwa kuanguka kutoka kiti cha mbele cha basi wakati gari lilikuwa kwenye mwendo wa kasi na kukanyagwa kichwani na gurudumu la nyuma. Familia inasema kuwa shule ya Goodrich International imesusia kuwapa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo huku wakitaka sheria kuchukua mkondo wake.
Familia na marafiki wa mtoto Liam Kipruto wamekusanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Shalom eneo la Athi River wakingojea utafiti wa mwili wa mtoto huyo siku moja tu baada ya kifo chake.
Familia yake imesema kuwa walipata habari ya kifo cha mwanao usiku wa Ijumaa kutoka kwa shule ya Goodrich International ya kwamba Liam amefariki kutokana na ajali mbaya iliyohusisha basi la shule baada ya kutoka shuleni.
Uliza driver what has happened and all that, and was like mtoto alikuwa amekaa mbele na yeye, so the kid opened the door and jumped out. On jumping out, yeye alisikia akiitwa na watu nyuma akiambiwa mtoto anaanguka. Before he could stop, alikuwa ashamkanyaga.
Familia imesema kwamba hawajaridhika na jinsi walielezwa kuona kuwa basi lilipita takriban kilomita 2 bila kushukisha mwanao Liam.
As much as I've lost my son, I need to know the truth of what really transpired. I just need to know the truth. And the school is really avoiding us so much. They don't want to tell us what really transpired. You call them, they have excuses. It's like they're not feeling our pain.
Dereva wa basi hilo alikamatwa siku ya Ijumaa na baadaye kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000 akingojea uchunguzi zaidi siku ya Jumatatu. Utafiti wa upasuaji wa mwili umeonyesha kwamba Liam alifariki kufuatia majeraha mabaya ya kichwa. Nikiripotia runinga ya JMC, jina langu ni Maggie Ndumia.
Na kwingineko ni kuwa Kelvin Kiptum aliyeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon na kocha wake ambaye ni raia wa Rwanda Gervais Hakizimana wamefariki katika ajali mbaya ya barabara. Kulingana na taarifa za polisi, ajali hiyo ilitokea kwenye barabara kuu ya Elgeyo Marakwet kuelekea Ravine. Kiptum pamoja na kocha wake walifariki papo hapo baada ya Kiptum kushindwa kudhibiti gari lao aina ya Toyota Premio na kugonga mti mkubwa kando ya barabara, hali ambayo ilisababisha gari hiyo kutumbukia kwenye mtaro. Rais William Ruto ameomboleza Kiptum kama nyota ya riadha aliyekuwa na nidhamu ya hali ya juu. Aidha, kinara wa Azimio Raila Odinga amemtaja Kiptum kama shujaa wa taifa. Familia, wananchi wa Kenya na dunia nzima wanaendelea kuomboleza kifo cha mwanariadha Kelvin Kiptum anayeshikilia rekodi ya dunia za mbio za marathon. Kelvin pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana ambaye ni raia wa nchi ya Rwanda walifariki dunia katika ajali mbaya iliyotokea eneo la Elgeyo Marakwet kuelekea Ravine.
Thank you, Elvis. It is a devastating night to the country and to the sporting fraternity for the loss of our brother and friend Kiptum, the world record holder. We have not come to terms with what has happened. It's a sad moment, and we can't say anything more than pole to the family, the sporting fraternity, and to the country for the loss of an icon, a promising 24-year young man who had promised to run under 2 hours.
Kelvin Kiptum aliweka rekodi ya dunia katika mashindano ya mbio za marathon ya Chicago mwezi Oktoba kwa kukimbia kwa muda wa saa 2 na sekunde 35 na kuvunja rekodi iliyowekwa na Eliud Kipchoge mjini Berlin mwaka wa 2022 baada ya kukimbia kwa saa 2 dakika 1 na sekunde 9. Baada ya kufanya upasuaji mwili wa Kelvin na kocha wake, mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor alieleza kwamba Kiptum alifariki kutokana na majeraha mabaya ya kichwa aliyoipata kwenye ajali hiyo. Pia alisema kuwa Kiptum aliumia sana kwenye mbavu la uti wake na mgongo.
So I'm through the postmortem of the body of the late Kelvin Kiptum. Kelvin was a 24-year-old gentleman who it was alleged that he was involved in a fatal motor vehicle accident. Following the allegations, there were so many issues that led us to come here and perform the postmortem to find out what happened. So upon doing the postmortem, the finding was as follows. First of all, what we found that the late Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the Of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures. Further to that, there were some fractures on the ribs, both sides. On the left side, the first, second, and third rib were fractures, and on the right side, the first, second, third, fourth, fifth, and seventh ribs were fractured. There are also what is called contusions on the lungs, meaning that there were also injuries to the lungs. So what actually killed the late Kelvin was severe head injuries, which when I look at them, they look more of something which was caused by a motor vehicle accident.
Kiptum amefariki akiwa na umri wa miaka 24 na amemwacha mjane Asnath Cheruto Rotich na watoto wawili. Nikiripotia runinga ya JMC, jina langu ni Caro Ngumbu. Na sasa tupate pumziko fupi, lakini usiende mbali, tunarejea na habari zinginezo.
Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. Join us today and train with the best to become the best. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Na katika kaunti ya Machakos ni kuwa kizaazaa kilishuhudiwa katika mahakama kuu ya kaunti hiyo baada ya maafisa wa idara ya uchunguzi katika kaunti hiyo pamoja na watu wengine kuingia katika mahakama hiyo na kutaka kumkamata kwa fujo Boniface Maeke ambaye ni mwakilishi wadi wa Kalama. Boniface alipata majeraha makubwa na kuvunjika mguu na mkono. Tukio hili lililazimisha shughuli za mahakama kusitishwa. Mwathiriwa na wenzake walikuwa wamefika mahakamani ili kusikiliza kesi iliyomkabili mwakilishi wadi wa Masii Douglas Musyoka aliyekuwa amekamatwa na maafisa hao wa uchunguzi.
Hii ni baada ya mjumbe wa wodi ya Kalama kaunti ya Machakos Boniface Maeke kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano kusikiza kesi katika mahakama hiyo kwa madai ya kuwa nyumba yake iliyoko katika eneo la Machakos imejengwa bila kuzingatia taratibu za serikali ya kaunti.
Nikashikwa na watu wanne wakiniweka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika, then hii mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini, wakaniweka chini ya gari karibu wanikanyage. So mimi sielewi nini inaendelea, wamerarua nguo. Ni aibu sana na ni shida sana na nashangaa sana na sijui niseme nini.
Then all of a sudden forcibly, unajua hatujui nini. So along the way out of that melee ndio na Mheshimiwa Maeke hata mpaka wametoa nguo kila kitu.
Ndio nimeona hao ofisa wa county na gari ingine ikuja imebeba goons wenye hawana uniform na hata mimi siwatambui. So wakakuja huyo ofisa mmoja wa county ndio akakuja akashika mheshimiwa wa Kalama mateka na akamwambia wewe ndio tunataka saizi. Unawaza wakajaribu waza kumvuruta. Ndio tumevurutana kidogo, wapata kuna mshike mshike, wakamchapa sana mheshimiwa mpaka amekanyangwa mguu na gari ya county government. Akajaribu kufinywa ingizwa kwa gari cha lazima.
Maeke alikamatwa kwa fujo na wanaume sita aliposusia kuingia katika gari za kaunti. Mjumbe huyu alivunjika kifundo cha mguu ambapo alifikishwa katika kituo cha polisi kuandikisha kauli na baadaye kupelekwa hospitalini. Nikiripotia runinga ya JMC, jina langu ni Maggie Ndumia.
Na tukiendelea ni kuwa aliyekuwa polisi wa ngazi ya juu wa zamani King'ori Mwangi amefariki. King'ori alifariki kutokana na matatizo ya kimatibabu. Pia alihudumu kama mkuu wa polisi wa mkoa katika maeneo ya Nairobi na Mombasa. King'ori alihudumu kama mkurugenzi wa mikakati katika makao makuu ya polisi, msemaji wa polisi, mkurugenzi wa chuo cha mafunzo ya polisi mjini Kiganjo na naibu inspekta jenerali wa polisi.
Bwana King'ori alistaafu kutoka idara ya polisi mnamo mwaka wa 2021 baada ya kufikisha umri wa kustaafu.
Aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Zachary King'ori Mwangi ameaga dunia akiwa hospitali ya Nairobi alipokuwa akipokea matibabu. King'ori alihudumu katika ofisi ya mkoa kama afisa mkuu maeneo ya Mombasa, Nairobi na magharibi mwa nchi. Baadaye aliingia katika wizara ya masuala ya kimataifa mpaka kustaafu kwake. King'ori pia alihudumu kwa ngazi tofauti katika idara za polisi kama mkurugenzi mkuu katika makao makuu ya polisi, msemaji wa serikali, mkurugenzi mkuu katika chuo cha polisi Kiganjo na pia kama msaidizi mkuu katika chuo hicho.
Na sasa mtazamaji, hapo ndipo tutatia kikomo habari zetu za saa 3 asubuhi. Shukran za dhati kwa wote waliofanikisha habari hizi. Hadi wakati mwingine majaliwa, jina langu ni Caroline Ngumbu. Kwaheri.